Kabla tujafika Thange, watu wa media walitishiwa na mabunduki, wakaambiwa wasikanyage huko. Wakati tulifika huko, na nilikuwa na hawa wadau wa press, walituambia tuache simu kwa gari. Wakati walituambia, tukawauliza ni kwa sababu gani. Sasa hawa watu kwa sababu walikuwa wanafikiria sisi ni wajinga, wakasema ukiwasha picha inaweza kuwasha hiyo mafuta. Nawaambia story ya ukweli. Tukawaambia wacha iwake, sisi tumefika. Mimi niliwaambia hizo bunduki tayarisheni, mimi ninakuja. Tukaenda. Na hawa watu ni walaghai. Walilaghai watu wa Kiboko, wamelaghai watu wa Thange, na tukiendelea hivi wataendelea kuwalaghai Wakenya. Wacha niwaambie wananchi wa Makueni ni nini ilifanyika wakati kesi ya pipeline mpya ilifika bunge. Kandarasi ya the new pipeline was $52 million. Yes. In that contract, kulikuwa na 4 billion US dollars ya kuweka kitu inaitwa leak detection system. So wakati nimewasilisha hii kitu bunge, watu wa media walifukuzwa na watu wengine sitawaambia ni kina nani. Wakaniambia, "Mutula, si uachane na hii kitu." Nikauliza, "Niachane nayo kwa nini?" Wakasema, "Hii kitu hii ni mali ya wakubwa, achana nayo." Yes. Kwa sababu hiyo 4 billion US dollars ambayo Wakenya walilipa ili leak detection system iwekwe, wanaume walikula. Ĩndĩ nĩmũkuelewa? Aume mbesa isu maĩ mai na mendaa nĩkili. Sasa nikawauliza, mimi ninyamaze na watu wa Makueni wanaendelea kukunywa mafuta? Wakaniambia, "Na sasa kwa sababu utaendelea, you will never see the end of this story." Yes, waliniambia hivyo. And true to their words, that petition about Kiboko Oil spillage, chairman, utaipata in the records of Parliament, in the Senate, and it was never resolved. So Kenya Pipeline, as far as I'm concerned, corruptly obtained an order that Thange was cleaned. Kwa sababu ule ofisa ambaye alitengeneza hiyo report wakati huo, na nilikuwa na Sami wote, lazima akuwe alipatiwa hongo, kwa sababu alitumia njia gani ya kusema kwamba Thange is clean?